You cheated and then you have a
I want to hunt.
Ni TV series mpya kabisa ambayo itaachiwa Netflix, inaitwa Young, Famous and African. Of course, nafikiri una maswali mengi sana ya kuniuliza kuhusiana na hiki ambacho mpaka sasa hivi watu wengi sana wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ni Machi 18. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kunifollow kwenye mitandao yote ya kijamii ili nikupe hiki ambacho unapaswa kukifahamu kuhusiana na hii TV series ambayo kiukweli kuna mastaa kibao. Kwa jina tu linamaanisha kwamba mwanzo kabisa ni vijana maarufu kutokea Afrika. Sasa wewe kama sio Mwafrika, mtupe nafasi kabisa. Humo ndani kuna Kai Mbau, kuna Zari the Boss Lady, kuna Nadia Nakai, kuna Diamond Platnumz, kuna Swanky Jerry, kuna Annie ambaye anaitwa Annie Idibia, kuna Nak the DJ, kuna Ande Nkubu. Hawa ni watu ambao nitakupa majina na kukuelezea wanatokea wapi, au sio bwana? Kuna baadhi ya mastaa ambao wameungana na Diamond Platnumz ambao kwa upande wangu mimi imeweza kunifanya niwe na furaha pia kumuona Diamond Platnumz kama mwakilishi. Unajua Diamond Platnumz amekuwa akiwakilisha vizuri sana wa Tanzania, na Tanzania kiujumla imekuwa ikiwa na mwakilishi ambaye anafanya vizuri sana. Zile safari za South Africa na vitu kama hivyo zilikuwa zinaenda kutengeneza bonge moja la movie, bonge moja la romantic movie. Mule ndani kuna sexy na scandal, unaelewa? Kuna scandal na sex, yani ni vitu viwili tu ambavyo vinafanyika mule. Hakuna masuala ya mtu kamvamia mtu kapigwa bunduki. Ni scandal na sex. Sijui kama wanielewa. Yani ni scandal na mapenzi, yani ni udaku na mapenzi. Nafikiri unanielewa vizuri mtazamaji. Sasa bwana Diamond Platnumz ameweza kushirikiana na mastaa mbalimbali. Kwanza kabisa Diamond Platnumz ameweza kuigiza na rapa ambaye anafahamika kwa jina la Nadia Nakai. Najua utakuwa unatamani sana kufahamu mengi kuhusiana na Nadia Nakai, anatokea wapi, ni mtu aina gani na vitu kama hivyo. Lakini pia mule ndani kuna star mwingine ambaye anatokea SN TV personality, anaitwa Andie Nkubi. Diamond Platnumz anazidi kuwaonyesha Watanzania kwamba ni star. Lakini pia kitu ambacho nimependa kupitia hii movie, Kiingereza cha Diamond Platnumz kimenyooka sana. Bana, endelea kukutajia hawa ambao wameweza kucheza kwenye hii movie. Mwingine ni kutoka South Africa, actress and media personality, anaitwa Khanyi Mbau. Bana, ni pisi, ni mtoto fulani hivi mrembo. Movie fulani hivi ambayo kiukweli hiyo Machi 18 nafikiri ingekuwa ndio siku ya Valentine, mmekaa ndani, mmetulia, mnaangalia na mpenzi wako. Mwingine ambaye ameweza kuicheza hii movie kutokea Tanzania ni musician Diamond Platnumz kutokea Tanzania, naye kama vile ambavyo unaitizama hii video, huyu hapa ameweza kupata shavu nono kubwa kabisa la kucheza kwenye hii hapa movie. Na mwingine ni kutokea Nigeria ambaye ni actress pia na ni mtu wa media personality, anaitwa Annie Macaulay Idibia. Unajua majina ya Nigeria bana, tusisumbuane, wewe pia unaona. Lakini pia mwingine ni kutoka Nigeria, anaitwa ni Singer Tu Baba, naye ameweza kuonekana kwenye hiyo movie. Na kiukweli Uganda bana wameweza kupata shavu lingine kwa kumleta Zari the Boss Lady. Huyu unajua Zari bana ni artist, ni socialite na vitu kama hivyo. Amekuwa akifanya mambo mengi sana na watu wengi sana walipigia mstari kumuona Zari the Boss Lady akiwa karibu na Diamond Platnumz. So watu wakawa wanajiuliza Zari amerudiana na Diamond Platnumz au kuna nini kinaendelea? Lakini kumbe ni picha fulani hivi ambalo linaweza likakufanya wewe ukaenjoy kukitizama kile ambacho unatamani kukitizama ukiwa Netflix. Sasa bwana, kitu ambacho nilikuwa natamani kukuambia bana, unajua hii watu wengi wamekuwa wakijaribu kutamani kufahamu ni movie, lakini ni series ambayo itakuwa inarushwa sasa Netflix na itakuwa inafanya vizuri sana nafikiri, kwa sababu kuna mastaa mbalimbali ambao wanafanya vizuri sana. Na hii bana imetengenezewa Johannesburg, South Africa. Hawa ni watu ambao wameweza kuitengeneza hii series, na kuna mtu ambaye ni mkubwa sana anaitwa Khanyi Mbau ambaye ameweza ni musician pia. Diamond Platnumz naye ameweza kuonekana ni mmoja kati ya wasanii ambaye yuko anafikiriwa sana. Yaani ufikirio wa watu wa nje umekuwa ni mkubwa sana kwa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna msanii mwingine stylist, oh, I'm sorry, anaitwa ni Swanky Jerry kutoka Nigeria. Hawa ni watu ambao wataonekana kwenye African, kwenye hii movie ambayo inafahamika kama jina la Young Famous and African. Bonge moja la series ambalo kiukweli kwa upande wangu mimi nafikiri Watanzania na watu mbalimbali ambao wataifuatilia hii series basi wataendelea kuitizama mwanzo mpaka mwisho utakapokuwa inaanza mpaka itakavyoendelea. And of course kitu ambacho nimependa bana ni kuwaona Watanzania lakini pia kuona Waafrika wakitengeneza TV series ambayo huenda ikawa ni series ambayo itakuwa na reality kubwa sana. Kama ambavyo nimekwambia, kitu ambacho kinaonekana mule ndani ni skendo na sex. Hakuna mambo mengi, yani hakuna mtu kuuliwa, hakuna mtu kupigwa bunduki, hamna mtu kufanywaje. Unajua kuna series au kuna movie ambazo unakuwa unazitizama mpaka mwenyewe unaghadhabika. Sasa ukimtizama huyu Diamond Platnumz, unaona kile ambacho anakifanya. Ukitizama Zari the Boss Lady, nimesikia sauti yake hapo, I see her, anafanya vizuri sana. Kiukweli ni bonge moja la series. Ni movie series, ni TV series, whatever, lakini ni kitu ambacho kiukweli kitawafanya Watanzania wengi watizame, Waafrika wengi watizame. Watanzania watatizama kwa sababu ya Diamond Platnumz, lakini pia wa Uganda watatizama kwa sababu ya Zari the Boss Lady, lakini Waafrika wote watatizama kwa sababu walioigiza mule ndani ni mastaa kutokea Afrika. Ndio maana inaitwa ni Young Famous and African, ni watu ambao ni maarufu kutokea Tanzania. I'm sorry, Tanzania, Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya series ambayo itatoka Machi 18, na kiukweli watu wengi pia nafikiri watatamani kutizama kile ambacho kinaonekana. Trailer yake ni ya moto sana, ni trailer ambayo mimi imenifanya kiukweli ni jaribu kuwapitia hawa ambao wameweza kucheza kwenye hii movie, na nijaribu pia kuangalia biography zao, ni watu wa aina gani, ni watu ambao wametoka wapi, wana ukubwa gani. Na kiukweli mimi nimeweza kufarijika sana sana kuwaona mastaa. Unajua wapo ngapi? Wako kuna Zari, kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9, wako 10. Hawa ni main kabisa wa mbele, unamwona Diamond Platnumz. Na kiufupi tu nikwambie, this reality series for a crew of famed, yani imetengenezwa na watu ambao sasa nimekwambia maarufu kutoka Afrika, ndio maana ikaitwa Young Famous and African. Yani da, kiukweli itatolewa siku ya tarehe 18 ambayo itakuwa ni Machi, na kiukweli kwa detail zaidi endelea kusubscribe na kutufollow hapa kwa sababu itakuwa ni kubwa sana. Hii ni South African Reality TV cast, ndo kama hao nimekwambia wako, kuna Khanyi Mbau, kuna Zari the Boss Lady, kuna Nadia Nakai, kuna Diamond Platnumz, kuna Swanky Jerry, kuna Annie Macaulay, kuna Kulibia, alafu kuna Nakli DJ, kuna Andy Nikub. Hawa ni watu ambao wataonekana kwenye